Mazishi ni sehemu muhimu ya tamaduni za binadamu na kila jamii ina njia zake za kipekee za kuaga wapendwa wao. Duniani kote kuna tamaduni za mazishi ambazo zinaweza kuonekana za ajabu na zisizo za kawaida kwa wengine. Hapa kuna baadhi ya mifano ya tamaduni hizo. 11. Mazishi ya kwanza na ya pili, Torajani Tribal, Indonesia. Katika jamii hii, mtu akifariki kabla hajazikwa wanamchukulia kama mgonjwa, yaani makula. Mwili unabaki nyumbani ukihudumiwa na familia kama vile bado ni mzima. Hii inaweza kuchukua miezi au hata miaka kabla hajazikwa. Kila baada ya kuizika maiti miaka kadhaa wanaifukua, wakiogesha na kuivalisha nguo mpya katika sherehe ya mazishi ya pili. Namba 10 ni minara ya ukimya. Katika jamii ya Wazoroastria katika nchi ya India na Irani, kabila hili hujenga minara kwa ajili ya kuweka miili ya waliofariki ili iweze kuliwa na ndege pamoja na wanyama. Wanafanya hivyo ili kuepuka kuchafua ardhi, moto au maji, ambavyo ni vitu vitakatifu katika dini yao. Namba 9. Mazishi ya miti huko Indonesia. Kabila la Toraja nchini Indonesia lina desturi ya kuwazika watoto wachanga ndani ya mashimo yaliyokatwa kwenye miti mikubwa, wakiamini kuwa miti hiyo itakuwa pamoja na roho za watoto hao. 8. Kuishi na wafu nchini Ufilipino. Kabila la Tinguian wenyewe huwafukua waliokufa na kuishi nao kwa siku kadhaa kama ishara ya kuonyesha kwamba maisha yanaendelea baada ya kifo. 7. Famadiana nchini Madagascar. Kila baada ya miaka michache, familia hufukua na kufukia tena mifupa ya watu waliofariki, wakisherehekea kwa muziki na ngoma. Wanafanya hivyo kusherehekea maisha yao wakati wakiwa hai. 6. Mazishi ya maiti inayochapwa viboko huko Madagascar. Katika tamaduni za kabila la Malagasi kuna desturi ya kuchapa viboko maiti kabla ya kuizika, ikiwa ni njia ya kuonyesha heshima na kuondoa roho mbaya. 5. Majeneza yanayoning'inia nchini China na Ufilipino. Katika jamii hizi majeneza huning'inizwa kwenye miamba ili kuweka watu karibu zaidi na mbingu. Utamaduni huu unapatikana katika jamii ya Sagada nchini Ufilipino na jamii ya Fujiani nchini China. 4. Mazishi ya maji katika jamii ya Varanasi huko nchini India. Katika mji mtakatifu wa Varanasi, baadhi ya Wahindu huamini kuwa kutumbukiza mwili wa marehemu kwenye mto Ganges husaidia roho kupata wokovu. 3. Mazishi ya anga, yani sky burials huko Tibet. Katika tamaduni za Wabudha wa Tibet, mwili wa marehemu hutolewa kwa ndege wa angani kama ishara ya kutoa mwili kwa asili na kusaidia viumbe wengine kuendelea kuishi. 2. Majeneza yanayofanana na vitu mbalimbali, Fantasy Coffins nchini Ghana. Katika kabila la Ga huko Ghana, mtu akifariki wanamzika kwenye jeneza lenye umbo la kitu au mnyama. Majeneza yanakuwa na umbo la ndege, samaki au viatu kulingana na kazi au mapenzi yao wakati wakiwa hai. 1. Mazishi ya kula nyama za marehemu huko Papua New Guinea. Baadhi ya makabila ya Wakorowai na Wafo huko Papua New Guinea wana desturi ya kula nyama za wapendwa wao waliokufa, wakiamini kuwa roho zao zitaendelea kuishi ndani yao. Tamaduni hizi zinaonyesha jinsi jamii mbalimbali zinavyokabiliana na kifo na kuonyesha heshima kwa wapendwa wao kwa njia za kipekee na za kushangaza. Kila tamaduni ina maana yake maalum na inastahili heshima na kueleweka katika muktadha wake wa kiutamaduni. Haya ni machache miongoni mwa yale yaliyo mengi ambayo nimekutayarishia kwa wakati huu. Ikiwa ndo kwanza unatazama video hii au ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, Tafadhali ungana nasi kwa kusubscribe na hakikisha unagusa alama ya kengele ku turn on notification ili uwe wa kwanza kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa katika chaneli hii mapema na kwa wakati. Vile vile unaweza ukalike, kucomment na kushare kwa ndugu jamaa na marafiki ili sote kwa pamoja tuweze kuelimika, kuhabarika na kuburudika kupitia chaneli hii. Asante kwa kutazama FMB TV.